Amen. Tunaweza tukaketi. Ukiona kiti iko mbele yako, unakalia, unakaa. Tusiwe na viti nyingi empty na tutabarikiwa. So tuko katika topic yetu, lunch hour, mwisho wa lunch hour ya wiki hii, na ninataka kuamini it has been a good week, and so even to today I believe you'll be blessed by God. Bwana asifiwe. So tumefuatilia sana kuongea kuhusu lessons from an eagle na kutaka kujua kwa nini Mungu ana compare believers with an eagle. Bwana asifiwe. So tumeongea characteristics, several characteristics of an eagle, na kwa sababu ya time yangu sitaki kurudia, mimi nataka kuendelea mbele and tutabarikiwa. Lakini jana naona tuliongea kuhusu character ya eagle ya kwamba it has a very strong vision. Hiyo ndio tuliongea jana. Na tukasema iko na two sets of eyes, just like the way we have two sets of eyes, spiritual and physical. So leo tutaongea kuhusu is it fourth or fifth character? Wale mumefuatilia, ni watu wapya wote. Acha, kuna watu wamefuatilia, acha nione. Aha, a few of them. So the last character is that eagles live a faithful life. Sitaki kurudia kwa sababu you can look it in our page. Hiyo lesson yote ya wiki moja unaweza iangalia katika page yetu. So eagles live a faithful life. Zinaishi maisha ya uaminifu. Na ndio tuweze kuelewa the faithfulness of an eagle ni nini. An eagle before they mate, they take time. Hasikuangi na haraka. They take time. Bwana asifiwe sana. And in this case for the eagle, the female eagle is the one that tests the commitment of a male. Kwa wanadamu ni male, lakini kwa eagle it is the female which tests the commitment of the male eagle. Bwana asifiwe sana. Na ukifuatilia kwa mascientist wale wanajua mambo ya eagle sana, they say that during the courtship ya the eagle, And what normally happens ni ya kwamba this female that is interested with a certain male, Bwana asifiwe sana, What it does, it takes that interested male in the air, inaishukua kwa air. Bwana asifiwe sana. And then after picking it up, a twig from the ground, it then drops it, inaiangusha. Bwana asifiwe. So after imeangusha kwa a very high height, it is for the purpose of it to be chased. Inatakaga the male to chase now the female. I think you can see that faithfulness. Eh? Blessed be the name of the Lord. Eh? Once the male catches it, once now the male catches the female, what normally happens ni ya kwamba once the male catches it and brings it back, the female flies again into very high level. In a fly again into higher altitude and again drops it again. Na hiyo inakuwa for several times until inaona this male has noted the art. Bwana asifiwe sana. And that is when they enter into mating. So ni kumaanisha zinakuanga faithful. Na hii female eagle imeangalia the faithfulness of the male eagle. Na hivyo ndivyo naye Mungu anatuangaliaga, maana ana compare the believers with the eagle. That faithfulness of the eagle. So naye Mungu kwa believers, and I think we can still read that scripture, it's necessary. Sometimes the more you read a scripture, the more inakaa ndani, ina stick, the more it inaitwa inafanya nini?
Inakaa kwako. It sticks in your head. Blessed be the name of the Lord. I think we can still read that scripture ambayo ni Isaiah 40. Tuwekee hiyo scripture, tumeisoma sana, lakini ni vizuri kuisoma tena. It is from verse, is it 30? Yes, from verse 30. Isaiah 40 from verse 30. Bible inasema, verse 29, he gives strength to the weary and increases the power of the weak. Even youths grow tired and weary, and young men stumble and fall. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Sasa tulikuwa tunajaribu kuangalia kwa nini Mungu ana compare the life of a believer and the eagle. Blessed be the name of the Lord. So katika hiyo faithfulness ya the eagle, Mungu naye anakuanga faithful. And that is one attribute ya Mungu. And it is very clear about his faithfulness. Mungu anakuanga faithful katika kila njia. Blessed be the name of the Lord. And he does not change or fail. And God can be trusted in fulfilling his promises. Na hiyo jambo linatakaga liingie katika the spirit of a man. You see, kuna kujua tu, unajua watu wanasemaga najua Mungu ni mwaminifu, I know God is faithful, lakini kuna kufika level ya kuelewa hiyo in the spirit. Katika ndani ya roho yako unaona kwa hakika that God is faithful. Na unajua in your spirit, na unasikianga hivyo, unajua that God is faithful and he can be trusted. You know, when you complain so much about God, Mungu huwa anaangalia, anaona kama you think God is not trusted. And this is why our mind needs to be changed. So that tufike level tuone that God can be trusted. If you read Deuteronomy 7 and verse 9, Deuteronomy 7 and verse 9, inasema, know therefore that the Lord your God is God. He is faithful, he is the faithful God, keeping his covenant of love to 1,000 generations of those who love him and keep his commandments. So, ni kumaanisha Mungu anakuaga mwaminifu. And that is why he desires us to trust him, because he is trusted. He can be trusted. Blessed be the name of the Lord. So, you and me need to be faithful to God. He is a promise keeper. Now, sometimes people are not faithful to God. But that one does not change God. Even though you remain unfaithful, he himself remains faithful. So if you go to the book of 2 Samuel chapter 2, chapter 22, 2 Samuel chapter 22, verse 26 and 27. Bible inasema, to the faithful, you show yourself faithful. To the blameless, you show yourself blameless. To the pure, you show yourself pure. But to the devious, you show yourself shrewd. You save the humble, but your eyes are on the haughty to bring them low. Bwana asifiwe. So hiyo scripture inatufundisha that God remains faithful. Na inatuambia to people who are faithful, God remains faithful. Alafu inaendelea kusema, nirudishe hapo, that even to the pure, he showed them pure. But to the shrewd people, he showed himself shrewd to them. So ni kumaanisha Our faithfulness matters a lot. Him, he does not change. But if you change, he does not show you faithfulness. He is faithful to them that are faithful. Meaning, when God promises something and it fails, hiyo ni kumaanisha mtu anahitaji kuangalia faithfulness yake kwa Mungu. Blessed be the name of the Lord. Kama Mungu amesha kupromise kitu, he has ever promised something, and then unapoendelea unaona ni kama the promise is not coming to pass ama it is failing. You should check your faithfulness to God. Uangalie njia zako, uketi tu chini. Maana Bible inasema to the faithful he shall remain faithful. So kama kuna promise God has ever made to you and then it fails, ni kumaanisha kuna pahali you are not faithful. And that is why God is not faithful to you. Meaning mtu aangalie maisha yake. Blessed be the name of the Lord. Because he has promised and his promises never fails. Na hiyo ni kitu inahitaji kuingia in our spirit. Blessed be the name of the Lord. Na in another point, ama njia ingine nasema ni vizuri kuelewa that when God speak, wakati Mungu anaongea for jambo lolote Mungu anaweza kuambia. Blessed be the name of the Lord. He expect, kuna kitu huwa ana expect kutoka kwetu, that we shall do our part of obeying. He speaks, we do our part of obeying. So when you do your part, then God will do his part. Blessed be the name of the Lord. So, and this is what guarantees the receiving ya kile umekuwa ukitafuta. Sababu wewe umekuwa mwaminifu. So, na wakati umekuwa mwaminifu, blessed be the name of the Lord, umetii. He has promised, he has spoken, you have obeyed, then it guarantees you are receiving. Ama receiving the promise. Lakini wewe hauwezi ukakaa wewe si mwaminifu kwa Mungu. You do whatever you want. Even if he tells us to stop something, we don't. And then we expect him, because he is faithful, akuje. God is only faithful to them that are faithful. So ni kumaanisha katika safari yetu ya wokovu, ni lazima sisi wenyewe mtu aamue from the bottom of your heart, uwe mtu mwaminifu. Blessed be the name of the Lord. If you go to the book of 1 Samuel chapter 2 and verse 30. 1 Samuel chapter 2 and verse 30. Bible inasema, therefore, the Lord, the God of Israel, declares, I promised that the members of your family would minister before me forever. But now the Lord declares, far be it from me. Those who honor me, I will honor. But those who despise me will be disdained. This is, God is talking to Eli. Eli was a man who was highly honored by God. Eli was a man who was highly favored by God. He was favored, he was honored by God. Bwana asifiwe sana. And God promised Eli that his house, they would minister to him forever. Meaning, they will be priests forever. Bwana asifiwe sana. However, when Eli failed, Bwana asifiwe sana, to do what was required, Bible inasema na tumesoma hapa, Mungu anasema, but now the Lord declares, far be it from me. Mungu aliwanyang'anya the priesthood. Blessed be the name of the Lord. And you see, alongside Eli, alongside with his sons, they disobeyed God and they were not willing to repent. So what happened? God decided to do away with what he had promised. Hii ni kumaanisha God can even call you, but later on say like the way he told Eli, far be it from you. Why? You have been unfaithful, you sinned to God, and you have refused to repent and come to him. So ni kumaanisha Ni vizuri kujuaga ya kwamba Mungu hakujagi tu kwa sababu ya kuitwa. There are conditions that follow the promises of God. And those conditions matters a lot. They matter a lot, those conditions, because they will guarantee the blessings of God. Bwana asifiwe sana. Imagine how painful it was after staying with them for so, I mean, after the family living in priesthood for some time, and then a time comes and God says, no, enough is enough is enough. Because Eli and his son broke God's covenant. Walivunja agano ya Mungu. Bwana asifiwe sana. So they went contrary to God, meaning the faithfulness of God to you depend also with your faithfulness. Blessed be the name of the Lord. So ni vizuri kila mmoja wetu ajiangalie katika maisha. Kila mmoja wetu anapoendelea kufanyia Mungu kazi, to remain faithful. Because you can imagine, mtu ni anafanyia Mungu kazi, then you have contravened the terms of covenant, meaning you are alone in the service to God. And there are so many men and women of God, so many people, so many believers who are serving God when they have contravened the covenant of God. That means these people are alone. Because Mungu huwa anaangalia uaminifu hata wa kufanyia Mungu kazi katika laini yeyote. Sababu kufanyia kazi Mungu kazi ni kwa laini nyingi. So katika hizo laini, the faithfulness of God will depend with your faithfulness. When you contravene his covenant, then unakuwa peke yako. Na hakuna kitu kibaya kama kufanyia Mungu kazi peke yako. Because serving God, we don't serve God for nothing. We don't just serve God just for the sake of it. Tunahitaji kubarikiwa na kulipwa. Kwa sababu kazi ya Mungu si ya bure. Kwa hivyo ni kumaanisha ukiwa peke yako, you have unpaid. Unafanya kazi that is not paid. So if you want to live the life of an eagle, that faithfulness, God expects us to be faithful. That like that life of an eagle. Blessed be the name of the Lord. So we are saying faithfulness is mandatory kwa every believer. Na nilisema hapa tunaongea as an individual. Wewe uamue kwa maisha yako to be faithful to God. It will make a difference. Wakati Mungu anabariki watu, he doesn't bless people wholesomely. He blesses people individually. He deals with the people individually. So ni kumaanisha you as an individual ufanye kuwa mwaminifu just like the way the eagle is in every area, even in your marriage life. Watu wengi katika marriage life yao macindĩtwo nĩ an eagle. An eagle is better than some of us in our families. And you see now, when an eagle mate, after they have proved the faithfulness, they mate. Then they work together as parents. Hallelujah. They work together as parents. So how many of us, how many of our families, they are not working together as parents? They just gave birth to children and then they separated. Sasa kila mtu ako kivyake. Ĩro ũcio ũngĩ anga the eagle nĩ njega gũgũkĩra. Inaonekana kama eagle ni mzuri kukuliko. Mukuona atia? Yes, because eagle remain faithful. Na hivyo ndivyo Mungu anataka tuwe faithful hata kwa ndoa. You could not imagine an eagle being faithful in mating and in cooperating as parents. They work together. Blessed be the name of the Lord. Eh? May the Lord help us. Eh? So tunasema that our covenant with God must remain intact. It should not be broken. Inahitaji kuwa hapo. It should not be broken. And faithfulness to God is a necessity even when we are passing through challenges. Hata wakati tunapitia challenges, wakati tunapitia mambo mazito. Blessed be the name of the Lord. Even those times, we should not break the covenant with God.
Kwa sababu watu wengi wakipitia mambo mazito, wakipitia challenges, unafika pahali unaona for sure wamewachana na Mungu, wametoka kwa njia za Mungu. Mtu ameanza kufanya vitu zingine mpaka unauliza huyu mtu alikuwa anaelewa Mungu anafanyaga kazi namna gani? Alikuwa ana value salvation yake? Kwa sababu even when you have, yani unaona kama Mungu amekuachilia, ni vizuri kuelewa deep within your spirit that God can never forsake you. So hata wakati uko na challenges, you remain faithful. Blessed be the name of the Lord. Kwa sababu kama kuna kitu kinaletaga defeat katika maisha ya Mkristo ni kitu inaitwa disobedience. And I think we can see that kwanza tusome Joshua 1 and verse 5. Inasema, no man shall be able to stand before you all the days of your life. As I was with Moses, so I will be with you. I will not leave you nor forsake you. Now, nayo hii ni Mungu anaongelesha Joshua. Anamwambia Joshua, just like the way I was with Moses, so I will be with you. Nitatembea pamoja na nyinyi. Blessed be the name of the Lord. Sitawaacha hata dakika moja. Blessed be the name of the Lord. And God was faithful to his word. Lakini katika safari ya Wanaisraeli, on one occasion, they were literally defeated by a very small city called Ai, ama Ai. A very small city called Ai. It was able to defeat the Israelites. I think we can read that in Joshua 7, 10 to 12. Joshua 7, 10 to 12. Inasema, the Lord said to Joshua, stand up. What are you doing down on your face? Israel has sinned. They have violated my covenant, which I commanded them to keep. They have taken some of the devoted things. They have stolen. They have lied. They have put them with their own possessions. That is why the Israelites cannot stand against their enemies. They turn their backs and run because they have been made liable to destruction. I will not be with you anymore. Huyu ni Mungu anasema, I will not be with you anymore unless you destroy whatever among you is devoted to destruction. Hawa watu, they were completely destroyed by this small city called Ai. And Joshua was shocked. Actually, alikuwa anaambia watu wakienda vita, hatuna haja ya kustuka. We don't have to be afraid because this is a very small city. We shall overcome it. We shall fight. Bwana asifiwe. Little did he know that they will be completely be defeated by a very small city. And this is the reason why Joshua was very discouraged. He was shocked. Hakuimagine ya kwamba we can be defeated by such a small city. Blessed be the name of the Lord. Na hapo ndipo unaona Joshua aliamua, I will lay prostrate before God. Akaamua, mimi nitalala, I will lay prostrate before God. Nitatafuta Mungu nijue why should we be defeated. Amen. Na watu wengi wakikuwa defeated katika safari, they are quick to judge God. They are quick to complain. They are quick to ask why. Instead of them going to God, watake kujua what is it? Because ukiona kuna pahali Mungu amekaa kama amekuachilia, kuna kitu umefanya. Ni vizuri kuangalia maisha yako. Blessed be the name of the Lord. So they were completely defeated. Why? Because they broke the covenant. Eh? Na Mungu anasema they lied. They turned away against me. They carried things that they were not supposed to carry. Lakini Mungu alikuwa anaona. And they thought Mungu hawaoni. Kama tu venye watu wa Kristo tunafikiriaga Mungu haoni. Kuna tumambo tunafanyaga when nobody else is seeing you. Hakuna mtu mwingine anaona, hakuna mtu mwingine ako na wewe, lakini mtu anafanya tu vitu bila mtu kujua. Na kwa hivyo unaona Mungu wa mbinguni huaga anaona. Blessed be the name of the Lord. And these people who carried the detestable things, the things they were not supposed to carry, they made the whole The whole nation of Israel to be defeated. Blessed be the name of the Lord. Na mimi naomba Bwana atusaidie. Na hapo ndipo inakuwaga gumu sana when tukubaliane kama tuingie fasting watu wengi, na tudeclare pamoja tunaingia fasting. Wengine wanakataa, wanafanya venye wanataka, wanakula kula, wanakunywa kunywa tuuji huko. You make the whole thing be refused to be accepted. The whole fasting inakataa kukubalika kwa sababu tulikuwa tukikubali tukianza. Na ndiposa huwa nasema mara mingi, when you are entering to prayer and fasting for the intercessors, if you are not going to go through, usianze, because you will bring disastrous to us. So Mungu anaangaliaga faithfulness. Na hakuna kitu Mungu haonagi. Tumaboile tunafanyaga ndani, tumaboile tunaongeaga, tumasegenyo tule tuko nao, hata tumafikira. Wewe unafikiriaga Mungu haoni, lakini Mungu huwa anaona. Na so itafika pahali mtawachana na Mungu. Blessed be the name of the Lord. Because ukifuatilia scripture utaona ilibidi watafute ni nani. Even though they were defeated, ilifika pahali wakaambiwa na Mungu lazima wangetafuta ni nani walifanya hiyo jambo. Sasa ni kumaanisha hata wakati nafanya mambo as a group na wewe ufanye tu vitu twako, kuna siku utakamatwa peke yako. Kuna siku utalipa peke yako. There will come a time utalipa peke yako. Bwana asifiwe sana. So ni kumaanisha kitu kuwa faithful before God, to keep a covenant before God when you are alone, it is very important, because broken covenant will resort to defeat. If you break the covenant of God, you will be defeated. Na siku moja you will be exposed. Bwana asifiwe. You cannot hide forever. So, keeping covenant with God, that means being faithful to God. Hiyo uaminifu wa Mungu, it is the one that guarantees, number one, protection. Number two, it guarantees provision, and it guarantees the blessings upon your life. So the blessings of God are not automatic. The protection of God is not automatic. The provision and the blessings of God upon our lives, it is not automatic. It depends with you being faithful to God. It depends with you kuwa mwaminifu katika kila njia. Haijalishi kama ni kwa biashara huko, haijalishi kama ni kwa kazi huko. So that protection of even your business, it depends with the faithfulness that you have with God. Blessed be the name of the Lord. Na mimi I hope hii mambo mtu anaisikia. Na si nikufundishe tu for the sake of it, useme venye leo Reverend alikuwa mkali. Hapana. Ni kuweza kuchukua hiyo mafundisho, you apply it to your life. Fanya mtu hivi mwambie apply hiyo mafundisho to your life. Bwana asifiwe sana. That is when you will get help. That is when you will get provision. Uzuri wa Mungu anatuambia this is our map road. Anatuongozaga venye anataka tukae, so that we live that abundant life anatakaga tuishi. Lakini sisi sijui kama ni damu yetu imebeba rebellion. Utauliza ũngĩ, ũrona thakame yaku tekuĩte rebellion. Mimi sijuagi kama ni damu yetu. Because even after tumefundishwa na Mungu ameongea, you will still find people doing opposite God. Sasa unajiuliza, huyu mtu ni kusikia hasikiagi? Ama huyu mtu anafikiriaga aje? Ama ni kukosa kuelewa? Ama ni kukosa kutake God seriously? Ambia mtu mwingine, take God seriously. Bwana asifiwe sana. Chukua mambo ya Mungu kwa uzito. Chukua Mungu kwa uzito. Amen. Siku moja, one day, one time, atakasirika. Amen. Unafanya leo, anakuangalia. Tunaingia fasting tena, unakata, unafanya tu mambo twako, anakuangalia. Yaani mnaperekana hivyo akikuangalia, lakini siku moja anakasirika. Na akikasirika ile mambo itakupata. Hauna mtu wa kukusaidia. If God refuses to help you, nobody else can help you. No preacher can help you. No minister can help you. Because we are all talking about that God ambao amekataa kukusaidia. Tukienda kwake anatuambia, I refused To help the person. You'll be helpless. Bwana asifiwe. Acha nini nimwambie, hata afadhali mtu ameshapwa na mapepo kuliko mtu ameashiriwa na Mungu. Mtu amechapwa na mapepo, tutakusaidia. We shall walk a journey with you. Lakini mtu ameashiriwa na Mungu na Mungu amesema enough is enough. Na kuambia hakuna mtu duniani hii atakusaidia. You will be very, very frustrated in this world. And even if you become frustrated, God will still remain God. He will not change. Hata ukiongea venye unataka, he will not change. He will still remain God. So ni kumaanisha katika maisha, value your salvation, value your relationship with God. Amua kuwa faithful katika kila njia, kwa mambo madogo na kwa mambo makubwa. Blessed be the name of the Lord. So we need to be faithful to God. Na mtu akirealize amevunja covenant na Mungu, kila mtu anafanyaga ni kuchange haraka, ni kurepent haraka na kwenda kwa Mungu. Na unaanza kuwa faithful. Blessed be the name of the Lord. Because if you don't do that, utaendelea kuwa frustrated katika maisha. So ukiona kuna kakitu umefanya, kuna kadhambi umefanya, ulipromise Mungu mambo ukaingia kwa dhambi, kila mtu anafanyaga ni kurepent. Unatubu hizo dhambi. Ndio Mungu naye akusamehe, maana naye anasema, I think it is Proverbs 28 verse 13. Proverbs 28 verse 13 inasema, whoever conceals their sins does not prosper, but the one who confesses and renounces them finds mercy. So whoever conceals the sin, yule anaweka dhambi and you're not confessing it, umeifisha. The secret sin, zile mtu anakuaga nazo. Those secret sin, Bible inasema you can never prosper. You can never succeed in this world with secret sin. Blessed be the name of the Lord. But Bible inasema, but whoever confesses and renounces them finds mercy. You will find mercy with God. Bwana asifiwe sana. So tunasema Mungu huwa anakuaga very, very merciful. Blessed be the name of the Lord. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba when Joshua dealt with the problem, maana nilimwambia ilibidi watafute nani alifanya hivyo, clan by clan. When he did that, the people he was leading won the battle. They won the battle again. Blessed be the name of the Lord. So ni kumaanisha mtu akigundua kuna jambo alikuwa anafanya na ni kitu ambayo umekuwa unfaithful na unaielewa na unaiona, you only need to come to God so that you can continue with God protecting you. Blessed be the name of the Lord. So in another point, you are saying that when our covenant with God is intact, our courage and boldness in the Lord will be strong. When the covenant with God is intact, you will be bold, you will be strong. Amen. Your courage and boldness in the Lord will be strong. Mtu anakuanga na nguvu, maana anajua hakuna kitu shetani can blame you for. Mtu anakuanga courageous. And that is when your fellowship with God is intact. Blessed be the name of the Lord. Yeah? So we are saying that whatever we do in his name, kwa sababu tunamjua, God will always rescue us kama sisi tumetembea na yeye. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Naona venye mnaniangalia ni kama mnastuka. Hallelujah. But that is the truth of the matter. Kwa sababu kuna wakati mwingi watu wanatakaga kubarikiwa na Mungu, lakini hawana mikono ya kubarikiwa. So Mungu anakuangalia, tunakuombea hausaidiki, tunakuinua hausaidiki, kwa sababu katika maisha yako there is somewhere you have broken the covenant. Na kwa hivyo tunasema afternoon ya leo tunaambia Bwana aturehemu. Bwana asifiwe. Na kama kuna pahali wewe unajua ume break the covenant, hiyo covenant urudishe. We repent and uirudishe. Bwana asifiwe. Ndio Mungu akubali kutembea na wewe.
Blessed be the name of the Lord. Eh? So Proverbs 28 verse 1, wacha nimalize nayo. Tupate dakika kidogo ya kujiombea. Proverbs 28 verse 1 inasema, the wicked flee when no one pursues, but the righteous are as bold as a lion. Amen. So we have said that when our covenant with God is intact, our courage and boldness in the Lord will be strong. But on the other hand, if our covenant is broken, we lose the confidence. Bwana asifiwe sana. Na the Bible inasema at the wicked flee when no one is pursuing them. Yaani mtu anakimbia na hakuna mtu anamkimbiza kwa sababu ya wickedness. Blessed be the name of the Lord. And then you are saying that, but for the righteous, we become as bold as lion. Meaning, uaminifu wako kwa Mungu na kutafuta Mungu ndio kuna kusaidianga wewe uwe mtu ambaye ni mwenye nguvu, ni mwenye, I mean, mtu ambaye ako na nguvu. You are strong in the Lord. Na kila mtu anahitaji kuwa strong. But the Bible says, finally, brethren, be strong in God. Because na kuwa strong si automatic. Kuwa strong kuna kuaga na kasafari. Amen. Kuna kuaga na kasafari ya kuwa strong. You don't just wake up in the morning and become strong. It is a journey ya kutembea na Mungu. Kufuga ukifuguaga kwa kutafuta Mungu. Ku overcome challenges without failing because they promote you to another level. Kutafuta neno la Bwana, you build the inner person. Paka ndani yako unasikia you have the power of God. Hata ukiongea tunasikia hata wewe umebeba Mungu. Bwana asifiwe. So this afternoon nataka tuambie Bwana aturehemu, atusaidie, maana tu hatuwezi bila wewe. Tũngĩtigwo nĩ Ngai tũngĩthiĩ kũ? If God leaves us, where would we go? If God anaweza niwasha, I can be very useless. We are so useless without God. Very useless without God. We can do nothing without God. And so we need God. We need him to protect us. We need him to walk with us. Because if the spiritual hedge imeondolewa kwetu, hatutakuwa na nafasi ya kusaidiwa na Mungu. Mashetani itatuingilia, itatunyang'anya vitu zetu kwa sababu the spiritual hedge imeondolewa na our unfaithfulness. So this afternoon tunaposimama na miguu yetu mbele za Bwana, tunaambia Bwana aturehemu, tunaambia Bwana atukumbuke. And in this time unaomba as an individual, unaambia Bwana nirehemu, nikumbuke Bwana, kwa sababu siwezi bila wewe Bwana. Nitawezaje bila wewe? How do I live without you? Ninaweza aje? Si unisaidie Bwana. Somebody stand before God. Simama tu kwa miguu yako. Kubali kujiombea. Tunaambia Bwana, hatuwezi bila wewe Bwana. Shira na mahandere beketa rabazanda. O sharara mahandere beketa ramazeria. Sharana magandere beketa rabazanda. Reka na magandere beketa rabaganda. Let us show God how useless we are without him. Let us show God that we totally depend on him. Our dependence is on him. How useless are we without God? Hatugetaka Mungu atuashirie. Hatugetaka Mungu ashane nasi. Situambie Bwana aturehemu. Situambie Bwana atutembelee tena katika jina la Yesu Kristo. Where we have broken the covenant, situtubu dhambi zetu. Tuambie Bwana nisamehe. Have time, have time, have time. Pahali popote umefuja agano na Mungu, yaweza kuwa ni pesa, yaweza kuwa ni dhabihu, yaweza kuwa ni vow ulifanya kwa midomo, yaweza kuwa ni unfaithfulness. Kuna jambo limekutoa kwa njia za Bwana. Si adhuhuri ya leo tuambie Bwana atusamehe katika jina la Yesu Kristo. Tuambie Bwana tusamehe. Rikarababoria mashererere bahande. We only depend on you. Sharana mahanderere ketarabazeria. Hatuwezi bila wewe Bwana. Sharana mahandere beketa. Tunanyenyekea mbele zako Bwana katika haya madhabahu. Sharana mahanderere bozekere behenta.
Umetuambia Bwana, you are only faithful to the faithful. Na ndiposa adhuhuri ya leo Bwana tunatubu dhambi zetu Bwana. Sharana mahande shekara na mahande rebekete, hatujakuwa waaminifu katika safari hii, na ndiposa Bwana tunaomba utusamehe kulingana na neno lako Bwana. Tunaomba ututakaze Bwana. Shararara magande rekana magande rebeketa ramazandu rekana magande rebeketa ramazeria sharana magande rebeketa ramazoria shererere bazoka rabahande rebeketa rekana magande rebeketa ramazeria shereketeria mazokotona mayande sharana magande rebeketa shakarabagande rekarana magande rebeketa rabazeria rekana magande rebekete rebezika rabagande sharana magande rebeketa rabazika rabagande rekana magande rebeketa rabazika rabagande rekana magande rebeketa rabazika rabaganda sharana magande rebeketa rabazika rabagandu romokoto roboziki ribikita rabazeria mashara na mahande rekana magande rebekete rebezika rabayandu romokoto robozika rabashanda ramazika rabagandi romokoto robozika rabashanda rabagande shererere mayandere bazeria. Twajiashiria kwako Bwana rimakande rebeketa. We surrender to you Jesus this afternoon. Rekarababoria mashatara na magande. We surrender to you King of Glory. Mashererere bozendererema. We surrender to you Jehovah. Rimakanderere bazaya. Si utuongoze Bwana, si utuongoze Bwana, sharana mahande. Si uniongoze Bwana, sharara mahanda. Si utuongoze Bwana, sharana mahande. We surrender to you Jesus this afternoon. Rekana mahande rebeketa rabazeria. Oh sharara mahande rebeketa. Tusaidie Bwana kuwa waaminifu katika kila njia. Tuwe waaminifu kwa fungu la kumi, tuwe waaminifu kwa sadaka zetu, tuwe waaminifu kwa zaka zetu, hata kwa dhabihu zetu, kwa maneno yetu, kwa matendo yetu, katika jina la Yesu. Ndio Bwana udhihirishe oh sharana mahande rebeketa utukufu wako katika maisha yetu. Tazama the many things that are mocking us. Church, there are so many things that are mocking us. Mambo mingi they are mocking us. Wanauliza kwani Mungu wetu alienda wapi? Wanauliza kwani tuliashiriwa na Mungu? Wanauliza kwani Mungu wetu atakuja lini? Ndiposa tunaomba Bwana tusaidie adhuhurie leo. Shararara maganda. Bwana tusaidie kuwa waaminifu. Ramakarabahanderere bashanda. Tuondolee mockery ya adui. The enemy has mocked us. The people have mocked the church. Lakini Bwana unatuambia tukikuwa waaminifu, utakuwa mwaminifu kwetu, utatuinua Bwana, utatutendea makubwa. Si Bwana utukumbuke adhuhuri ya leo. Sharana magande reka satoria mahande rebeketa rekana mahande rebekete rebezika rabashanda rekana magande rebeketa rabazaya. We surrender to you Jesus. Shakara rabagande rebeketa rekana magande rebeketa rabazeria shakara bagande rebeketa rabazeria. We surrender to you Jesus. Tunakupenda Bwana. We love you, Jesus. We love you, King of Glory. Thank you for teaching us the truth. We love you. We are humbled before you. Tuongoze Bwana. We are humbled before you. We are humbled before you. In the name of Jesus. Father, we bless your name. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, Nishike mkono Bwana,
Nishike mkono
Bwana, nishike mkono Bwana,
nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Bwana, nishike mkono Bwana,
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Bwana, uniongoze Bwana,
Oh, uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze
Bwana, paka mbinguni Bwana,
Yesu, paka mbinguni,
paka mbinguni Bwana, paka
mbinguni
Bwana, siwezi bila wewe,
Oh, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana.
Na Baba unirehemu Bwana,
Oh, unirehemu, unirehemu Bwana, unirehemu
Bwana, unitakase Bwana,
Yesu, unitakase, unitakase Bwana, unitakase
Bwana, nijaze upya Bwana,
Oh, nijaze upya, nijaze upya Bwana, nijaze upya
Bwana, nijaze nguvu Bwana,
Leo nijaze nguvu, nijaze nguvu Bwana, nijaze nguvu.
Baba, sina mwingine Bwana,
Oh, sina mwingine, sina mwingine Bwana, sina mwingine.
Baba, sina mwingine Bwana,
Sina mwingine, sina mwingine Bwana, sina mwingine.
Bwana, ila ni wewe Bwana,
Oh, ila ni wewe, ila ni wewe Bwana, ila ni wewe.
Baba, asanti sana Bwana,
Asanti sana, asanti sana Bwana, asanti sana.
Na Baba, asanti sana Bwana,
Asanti sana, asanti sana Bwana, asanti sana.
Father, we bless your name and we honor you. Maybe you are there na umesikia Mungu ameongea na moyo wako. Mungu amekuongelesha na ungetaka kuanza safari upya na Bwana. Ningeomba tu ujilete tu hapa. Dakika moja tumalize, tuende lunch hour. Ndio watu warudi. Maybe umesikia ungetaka Mungu aanze tena na wewe. Ungetaka kuanza upya na Mungu. Uaminifu wako uanze na Mungu. Jilete tu. Tunapoambia Bwana. Na kama tumekusherewesha for lunch hour, we bless you in Jesus' name. Naambia Bwana aturehemu tu. Kwa utakatifu wa Bwana. Hatuwezi bila Bwana. Nataka Mungu tuanze naye katika safari ya uaminifu. Na Mungu atatupatia nguvu, ataturehemu. Ambia Bwana ni rehemu, tunisamehe. Sijakuwa mwaminifu kwa njia zangu. Bwana.
Na nataka niwe mwaminifu kwako. Umesema tukitubu dhambi zetu, wewe uko ni wa rehema nyingi, unatusamehe. Na tuanze kuwa waaminifu katika kila njia. Sharana magande rebeketa rabazeria. Sharana mahande rebeketa rabazika. Father, we bless your name. Si ututembelee Bwana, pia Bwana kutembelee tena. Ambie Bwana nataka unipatie chanzo kipya. Nena tu na Bwana, era Ngai to give me a new beginning. I have come, I have not been faithful. Lakini kuanzia leo Bwana, ninataka niwe mwaminifu kwa njia zako. Ndio na wewe Mungu unilinde. Ndio na wewe Mungu uniongoze katika njia zangu. I surrender to you, Jesus. You alone is our Father. Mimi nitakuwekelea tu a hand of authority. Sharara maganda rabazeke taya. Maana umejitoa. Na naomba Mungu atakupatia neema, atakurehemu. Na waombea Bwana awarehemu. Na pia Bwana awatakaze tena, awapatie chanzo kipya katika jina la Yesu Kristo. Ni wega ni gũtwenda Ngai. We bless your name. Ni wega, ni wega Ngai.
Ni wega, ni wega Ngai, ni wega, ni wega Ngai ngoro-inĩ citũ.
Mimi nawekelea tu mikono upate neema.
Ni wega, ni wega Ngai, ni wega, ni wega Ngai, wega, ni wega Ngai ngoro-inĩ.
Shararabahande, unawekelea mkono tu. Ndio Mungu akubali kuwarehemu. Shararabahande. Ndio Mungu akubali kuwarehemu. In the name of Jesus. Ndio Mungu akubali kuwarehemu.
Asanti sana Yesu, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni mwangu.
Mungu akubali kuwa mtu akubali kuwa mwaminifu Mungu anatafuta ule uaminifu. Ndio akubali kuwalinda. Shararabahanda bazeketa. Mungu akubali kuwalinda katika jina la Yesu. Mungu akubali kuwarehemu.
Asanti sana Yesu, asanti sana Yesu, asanti sana Yesu moyoni.
In the name of Jesus. Mungu akurehemu. Na Mungu akurehemu. Na Mungu akurehemu. In the name of Jesus. Nakuja hapa. Mungu akurehemu in the name of Jesus.
Asanti sana Yesu, asanti sana Yesu,
Bwana akurehemu in the name of Jesus. Sharana mahande.
Yesu, asante sana Yesu moyoni
asanti sana Yesu moyoni mwangu.
Tunawapatia ability ya kuwa waaminifu.
Asanti sana Yesu, asanti oh, asanti sana Yesu Oh, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe moyoni mwangu.
Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni. Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe moyoni mwangu, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe
Siwezi bila wewe, siwezi bila wewe, siwezi bila wewe.
Si Mungu awarehemu.
moyoni.
Oh, siwezi bila wewe, siwezi
Ngai Mungu awarehemu. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Bila wewe, siwezi bila wewe moyoni mwangu, siwezi bila wewe,
bila wewe, siwezi bila wewe moyoni mwangu. Siwezi bila wewe,
Hata kama
siwezi
siwezi
mambo ni mazito, tuweke
bila wewe,
oh, siwezi
uaminifu wa Bwana.
siwezi bila wewe moyoni.
Oh God, Mungu awarehemu. Hata kama mambo ni mazito, we ought to remain faithful to God.
oh, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji
Mungu awarehemu in the name of Jesus. Mungu awarehemu.
Nakuhitaji Bwana, nakuhitaji Bwana moyoni mwangu, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji Bwana moyoni.
Bwana, nakuhitaji Bwana moyoni, nakuhitaji, oh, nakuhitaji Bwana, oh, nakuhitaji Bwana,
Bwana awarehemu.
Nakuhitaji Bwana, nakuhitaji Bwana moyoni mwangu, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji Bwana, nakuhitaji Bwana moyoni.
The Lord is giving us a new beginning in the name of Jesus. Tunaweza jiletea sadaka zetu, tumalize lunch hour ya siku ya leo. Amen. Tujitolee sadaka zetu and God you bless us.
Otherwise, we are free to go. Watu waende, you are blessed. May the Lord bless you and keep you in the name of Jesus. And then intercessors wale ni wa hapa, tutapatana. So mwacokanĩrĩra mutaniita, and then we shall continue on from there. May the Lord bless you. May the Lord keep you and protect you in Jesus' name.